Bana, story hii inahusu movie ya Guest Yangu ambayo imeigizwa na Samofi, Mkojani, Chandimu, Kijiko na kadhalika. Nafikiri hii movie watu wengi mmeshaifuatilia, au sio? Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa hii timu ambayo imeigiza hii movie, hii filamu yani ambayo ni ya Kitanzania. Nafikiri aliyetengeneza ile movie, aliyewaza ile wazo, akaamua kuandika, nafikiri alikuwa yuko sahihi na ametengeneza kitu kizuri sana. Na kitu ambacho nafikiri tunaweza tukazungumzia ni namna ile movie ambavyo ilienda, namna ambavyo iliongozwa na director, yani yule mwongozaji wa ile filamu. Na kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo wameyatendea haki na kuna baadhi ya maeneo ambayo kweli ni kama hawajatendea haki. Lakini mimi nawapongeza sana kwa sababu ni moja ya filamu ambayo imefanya vizuri sana kwa filamu za Kitanzania. Hebu turudi tuangalie baadhi ya vipengele. Kwanza wahusika, nafikiri mtaalamu ameweza kufanikiwa. Nafikiri na ukiangalia hiyo filamu mhusika mkuu ni Mkojani. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ambacho kimeenda tofauti kidogo kwa wahusika ya, nafikiri kuna baadhi ya wahusika ambao wameonekana lakini ule uhusika wao hawajautendea haki. I think director kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviangalia. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na baadhi ya vipengele, kwa mfano kwenye upande wa fan, ya kuna baadhi ya muundo ambao hawakukamilisha. Yes, hebu tazama kwa upande wa namna ambavyo ile filamu ilihitimishwa. Kuna baadhi ya maeneo unaona kabisa kwamba ilihitaji kuendelea mbele zaidi, lakini nafikiri kama wameikatisha, lakini bado pia hawajatuonyesha kwamba itaendelea baadaye, lakini ni kama vile imeisha, wakati bado kuna mazingira ambayo yanaonyesha kwamba inaweza ikaendelea mbele zaidi. Nafikiri sasa director wa ile filamu anaweza kakaa chini akaweza kaona namna ambavyo anaweza katoa part 2 ili watu tuweze kuenjoy kuhusiana na ile filamu. Lakini kiukweli kabisa mimi natoa pongezi za dhati namna ambavyo wahusika walivaa uhusika wao na wakafanya ile kweli. Kwanza nampongeza Mkojani. Ukitazama namna ambavyo jamaa anavaa uhusika wake kuhusiana na kuigizaji, jamaa anatisha sana. Lakini ukimwangalia Samofi naye pia alivyoigiza kama boss wa ile guest alitisha sana mshikaji, na aliigiza uhalisia wa maisha ambayo mabosi wengi sana wanauvaa kwa nyanyasa labda wale wafanyakazi wao, umeona. Lakini pia Chandimu naye alivaa uhusika wake kama msaidizi, kama mtu ambaye amebebwa yani kwenye majukumu, yani ili mradi tu apate msosi, maisha mengine yaendelee. Lakini pia kuna usumbufu ambao unajitokeza kwenye masuala ya hizi nyumba za wageni. Ukiangalia wahudumu unakuta labda kuna ile faragha ya wateja wao haipo. Kwa mfano ukiangalia mtu ametoka kule ameingia, hakuna hata getini mtu ambaye amekutana naye akamzuia, akamuuliza unaenda wapi, mwisho wa siku kaingia pale kamfumania mtu. Yani inaonekana kabisa kwamba ni kama guest ambazo zipo au nyumba za wageni ambazo zipo kwenye nchi yetu ambazo zinakuwa hazina ulinzi, hazina ule usiri, hazina walinzi ambao wanaweza kusimama mlangoni, mtu anapoingia pale wanaweza kumuuliza. Kwa hiyo nafikiri director wa ile movie anaweza kukaa chini akaona namna ambavyo anaweza kaongezea baadhi ya vipengele. Lakini kiukweli movie ile pale ukitazama unaweza ukaenjoy na unafurahi kwa sababu ni maisha halisi ambayo yameigizwa. Zaidi pia nampongeza mtaalamu Kijiko. Kijiko amebeba uhalisia wa maisha ya vijana wengi ambao akipata fedha anazitumia kwenye mambo yake mwenyewe ambayo anaona, lakini hata kama akipewa jambo ambalo linahusiana na masuala ya maendeleo, yeye anaamua kulivuruga kabisa. Anaweza kaamua kutapakanya mali na nini, mwisho wa siku anaanza kuhangaika. Lakini pia kuna bwana brother ambaye alipewa urithi wa Kijiko ili aweze kumnunulia nyumba. Nafikiri yule brother ameitendea haki sana ile filamu kwa sababu amevaa ule uhusika na amefanya ile kweli. Mimi nawapongeza sana, lakini kwa upande wa namna ambavyo filamu inaishilizia, mimi nafikiri director anaweza kukaa chini na kina Mkojani wakaona namna ambavyo wanaweza wakaiendeleza, kwa sababu kuna sehemu tunabaki na kiu ya kuona kitu kinachoendelea. Hebu angalia Chandimu na Mkojani wanaenda, walikuwa wanaelekea wapi pale, na ndo inakuja yale maandishi kwamba ndo mwisho. Sasa walikuwa wanaenda wapi? Kwa sababu tulitegemea kuwaona labda wako nyumbani kwao ambapo wanaishi. Sasa tunaona wanaondoka. Sasa tujajua wanaelekea wapi, wanaenda kutafuta au wanaenda kufanya nini.
Ndio hivyo. Kwa hiyo director unaweza kukaa chini ukaweza ukaona namna ambavyo unaweza ukaongezea baadhi ya vipengele. Otherwise big up sana kwa waandaaji, kwa wale wote ambao walisupport ile kazi. Kiukweli kabisa ni kazi ambayo ilikuwa nzuri zaidi, mimi nawapongeza sana. Lakini tutakuja tuzungumzie upande wa Huba, nafikiri na ile itakuwa ni Huba, no, nafikiri ni Mahabuba. Yes, tutakuja tuzungumzie nayo pia upande wa ile movie. Yes, kwa upande wa Muro TV hivi ni vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea kwa upande wa movie tutakuwa tunazijadili hapa na pale, lakini tutakuwa tunajaribu kuwaita watu ambao wanaweza kuzungumzia vipindi hivyo na wakaweza kufafanua baadhi ya filamu ambazo wamezitazama hasa za kibongo, lakini pia na zile za nje na zenyewe wanaweza kuwa wanazungumzia, lakini tutakuwa tunaona wale ambao tu watakuwa na uwezo huo wa kuzungumzia hizo filamu. Yes, asante.